Kirita, kaunti ya Kirinyaga, huenda wakapata afueni baada ya kuanzishwa kwa mradi wa kuchimba mtaro utakaozuia viboko kuvamia mashamba yao. Viboko hao wanaotoka katika ziwa la Olbolosat kwa miaka 12 wamekuwa wakivamia mashamba hayo na kuharibu mimea. Tayari kilomita 5.2 za mtaro zimechimbwa na serikali ya kaunti inatarajia kuchimba zaidi ya kilomita 12 katika maeneo ya Githunguchu, Mworoto, maili 4 na mtaa wa Ziwani.
Juu tumekuwa tukisumbuliwa na viboko sana. Zinakuja kwa mashamba, zinakula chakula, tunapanda hatuvuni. Kazi yetu tu inakuwa tu ni kazi ya mzunguko tu. Kupanda na hakuna mavuno. Lakini sasa tunasema ni asanti. Kwa sababu ametuchimbia mtaro, tunajua lazima tutavuna sasa. Na tumefurahi sana. Sasa tunatoka, ukisikia tu imekuja kwa shamba, kila mtu anatoka. Lakini unajua ile kitu huwezi kaikaribia. Ile ni kitu hatari, inaweza kukuua. Ni kupiga tu makelele kwa shamba, ikikubali itoke, ikisikia itaki kutoka, inakula tu. Hatuna la kufanya.
Ya, kuna ingine ikipotea njia inaingia kwa mashamba. Tukiipata sisi tunaipeleka polepole na kuirudisha kwa mto. Sasa hapa mbele tulikuwa tunasumbuka sana sababu haungeweza kuvuna kitu. Ukipanda inakuja inakula yote. Hata tulikuwa na shida sana tena na njaa. Kwa hivyo serikali imesaidia sisi sana. Sasa haikuji tena na ile inapotea njia inakuja tunairudisha kwa mto mzuri.
Niseme wananchi wa Githungushu wamekuwa na shida for the last 20 years na tumefaulu ku excavate for the 5 kilometers from Fali all the way to Githungushu. Na our target ni ku excavate from Fari towards Ziwani.
Tuelekee kule Kakamega. Wafanyabiashara katika soko la